Kwa majina naitwa Priska Bismarck Arthur, natokea taasisi ya Nyayo Tanzania. Taasisi yetu ya Nyayo ilianza mwaka 2021. Taasisi yetu hii ya Nyayo inadili na wamama wajasiriamali wadogo wadogo ambao tunachukua mpaka wasichana wa miaka 18, ambao taasisi hii inadili kuwawezesha wamama wafanyabiashara wadogo wadogo kujikwamua kiuchumi. Pia vile vile tunawasaidia kupata mikopo mbalimbali katika mashirika, hasa katika mabenki, aidha katika mikopo ya serikali. Lengo letu la Nyayo Tanzania ni kuwashauri serikali yetu ya Mama Samia kuwasaidia wamama wajasiriamali pamoja na watoto wetu kujikwamua kiuchumi ili waweze kufanikiwa na maisha yao ya kila siku. Hii biashara ya mama tunaletea sisi elimu ya wafanyabiashara. Tunaletea sisi Nyayo Tanzania. Tunakusanya wamama kwenye masoko yote ya Mwananyamala tunakuwa nao, tunawapa semina ya ujasiriamali. Semina hii ya ujasiriamali inahusu kwa uanzishaji wa biashara, kutunza pesa, kunapoanza biashara wewe unajua na biashara mtaji gani, kuitunza ile pesa, kuwa na kitabu cha rekodi cha kila siku, una rekodi mapato yako na mauzo yako ya kila siku. Ndio mafunzo tunawapatia wamama kabla hawajapata hiyo mikopo. Taasisi ya Nyayo Tanzania tulivyoanza tulikuwa na wamama karibuni, tulikuwa na wamama 10. Mpaka sasa hivi tuna wamama karibia 223 ambao tuliwafikia na hii semina ya ujasiriamali.
Hebu anza tena, mlivyoanza mlikuwa takriban kina mama wangapi?
Tulivyoanza tulikuwa na wamama 12. Kwa hivi sasa tumeshafikia wamama 222 mpaka sasa.
Hongera sana.
Asante. Hawa wamama wanajihusisha na biashara za sokoni, wanauza nyanya, wanauza nazi, wengine wana maduka yao, wana saruni, wanauza matunda sokoni, wanadili na biashara. Wengine wanauza samaki, wanakanga kuku. Ndio biashara zao wanazodili hizo za wamama.
Aha. Nyinyi mna tofauti gani na kausha damu? Maanake kina mama wengi wanalalamika kwamba kuna kitu kinaitwa kausha damu. Nyinyi mna tofauti gani na kausha damu?
Sisi tuko tofauti sana na kausha damu. Kausha damu wao ni wanakopesha wamama kwa riba kubwa sana. Sasa sisi tunawezesha wamama wapate mkopo ambao hauna riba. Sisi ni kazi yetu kuwezesha wamama wapate mkopo ambao hauna riba. Hauna riba kubwa, huwa rahisi kwao ili kuendesha biashara zao.
Hongera sana, hongera sana. Na kwa wale kina mama ambao wanataka kujiunga na nyie lakini mitaji hawana, mnawawezesha vipi kuweza kupata mitaji?
Hawa wamama ambao mtaji hawana, tunawezesha wajiunge na Nyayo Tanzania ili wapate mikopo ambayo haina riba na kuendesha biashara zao za kawaida za kila siku.
Hongereni sana.
Asante.
Sasa kwa leo mnalipi mnalotaka kulifanya hapa?
Leo wamama tuna jambo lao moja ambalo tumewaunganisha na Azania Benki ili waje wapate mikopo ambayo haina gharama kubwa. Tumemwalika na afisa wa Azania Benki aje awape mafunzo ili wapate mikopo ya kupitia benki.
Oh, asante sana. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais nikupongeze, maana haya ndiyo maagizo anayokuwa anayaagiza na hili ndilo analokuwa analitaka sana, kutaka kina mama wasibuguziwe na wawezeshwe kupata mikopo isiyokuwa na riba kubwa. Na mna mpango gani kuhusu kuwanusuru mabinti wa Kitanzania kutokana na mmomonyoko wa maadili?
Mafunzo tunayatoa kuanzia wasichana umri kuanzia miaka 18. Tuna sehemu inaitwa Sura Ndoto Yangu. Tuna wasichana wa miaka 18, tunawapa mafunzo ya kuwawezesha kujikwamua kiuchumi baada ya kukaa mtaani na kufanya mambo yasiyofaa. Tunawaingiza huku ili waje wapate mafunzo wawe wajasiriamali.
Asante sana.
Hongera sana, uchungu wa mwana.
Ujuae mzazi.
Nimemsikia.
Utataja majina yako matatu.
Kwa jina naitwa Kulwa Abdalla Mikapa. Natokea eneo la Mwananyamala Kisiwani.
Mbona uko hapa na wewe ni mwanachama wa Nyayo au uko tu kwa ajili ya mambo mengine?
Mimi nipo hapa, mimi ni mwanachama wa Nyayo. Tupo hapa na wanachama wenzangu kutoka katika kikundi chetu cha Nyayo.
Mnazionaje huduma zao?
Huduma zao ni nzuri, walikuja zaidi ya mara tatu na mara nne wakatupa semina za biashara, ni jinsi gani ya kufanya biashara na ni jinsi gani ya kutunza mitaji, ya kutunza misingi, ni jinsi gani inatakiwa na nini vitendea kazi vya biashara kwa mama ntilie, kwa mama lishe, kwa mama labda mtu anauza genge sokoni, labda mwingine anauza kuku, ni vifaa gani vinahitajika katika hiyo biashara. Pia walituelimisha kwa hilo.
Changamoto yenu kwa ujumla ni ipi, hasa wewe binafsi? Changamoto yako ni ipi kutokana na
Changamoto ni misingi, changamoto nyingine ni sehemu za kufanyia biashara, pia inakuwa ni changamoto, na mitaji vile vile pia ni changamoto, maana unaweza ukapata biashara ukaiona kabisa hii biashara ndani ya kichwa naweza nikaifanya, lakini tatizo linatoka vipi? Tatizo sasa, je, msingi nitapata wapi na soko nitalipata wapi? Lakini ndio hivyo hivyo tunajitahidi. Ukipata, ukikaa barazani unapika chapati zako, ukikaa juu ya meza unakaanga kuku wako, siku zinakwenda, maisha yanakwenda. Lakini kusema ukweli, mitaji hatuna na misingi hatuna. Tunaingia katika mikopo ambayo ni kweli mikopo inatuumiza kweli kweli, mikopo midogo midogo, mikopo kama mlivyosikia, kuna mikopo sasa hivi watu tunakimbia, tunaacha familia zetu, watoto hawali vizuri, hawashibi, watoto wanakuwa mitaani, wewe mzazi kutwa unahangaika na masuala ya kuhangaika lini saa ngapi utapata rejesho, huko nyumbani mtoto mara hayupo, mara unamtafuta. Kusema kweli tunateseka. Tulikuwa tunaomba tu serikali tusaidie sisi kina mama, itupe mitaji, itupe misingi mizuri, tufanye biashara na sisi tuwe kidogo katika hali ya kati.
Asante, serikali yetu ni sikivu na tayari imekwisha kusikia. Asante.
Asante sana, nashukuru.
Habari ya saizo kina mama, karibuni kwenye semina yetu ya leo. Nashukuru kwa uwepo wenu. Naomba mwasikilize wageni wetu wa Azania ili mpate mafunzo, mpate mkopo kupitia Azania Benki. Karibuni sana. Karibuni wageni wetu.